Naitwa Elibaraka Joseph Baso, ni mkulima ambaye nimetoka katika halmashauri ya wilaya ya Karatu. Hizi mbegu unazoziona hapa ni mbegu za asili, ni mbegu ambazo ziko katika mfumo wa mbegu za mkulima, mbegu ambazo zina faida kubwa sana. Moja ya faida zake ni kwamba ni mbegu zinazozaa tofauti na zile tafsiri ambazo zinasema. Hizi mbegu zina viinilishe vya kutosha, na unapotumia hizi mbegu na kuzizalisha, kwanza zina uwezo mkubwa wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na tunazalisha pia kwa kutumia njia za kiasili ambayo pia gharama yake inakuwa ni ndogo kiasi kwamba wakati unapopeleka sokoni basi tija yake ni kubwa, lakini pia inajitahidi kuhakikisha kwamba inaondoa utapiamlo kutokana na vile viinilishe ambavyo viko. Nataja kwa lugha ya Kiiraqw ambao wanapatikana katika mkoa wa Arusha, katika wilaya ya Babati, wilaya ya Hanang, wilaya ya Karatu pamoja na wilaya ya Mbulu ya Tanzania. Kwa mfano hii mbegu ni mbegu ya mahindi, tunaita sisi kule kwetu tunaita mamai. Ni mbegu ya mahindi mekundu ambayo kimsingi kwenye afya ina madini ya chuma ya kutosha kabisa. Alafu hapa hii mbegu ni mbegu ya mahindi meupe, sisi tunaita afetaten, maana yake kwa kimsingi gunzi yake inakuwa iko nyekundu kama unavyoiona hapo. Hizi ni mbegu za mbaazi ambazo tunazalisha kwa wakazi wote wa hayo maeneo niliyoyataja, Babati, Arusha, Hanang, Mbulu, Karatu, na ni mbaazi ya asili. Sisi hatununui hizi mbaazi, tunazalisha kama wakulima, tunazirudisha shambani, kwa hiyo hatutegemei. Kinachonisukuma ni ile kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nyingine ya pili ni mbegu ambazo mimi kama mkulima ninazimiliki. Lingine la tatu kinachonisaidia ninapokutana na mabadiliko ya tabia nchi, labda wakati mwingine mvua zinakuwa zinazidi. Mimi kwa mfano mbegu za makampuni naweza nikanunua, siku ikitokea kampuni haiwezi kunipa mbegu kwa mara nyingine tena mpaka ninunue. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta kama mwananchi, kama mkulima, nitashindwa kuilisha nchi kwa sababu yale makampuni hayakopeshi. Kwa mfano kwa nchi yetu hatuna bima, hatuna vitu vingine. Mwisho wa siku tukikutana na majanga kama hayo, sisi tunashindwa kuendesha maisha. Na ili siwezi kupambana na hayo mabadiliko na tusiweze kuwa wategemezi, tunahakikisha kwamba sisi tunakuwa na mbegu zetu. Ikitokea janga lolote, tunachukua mbegu ndani, tunaenda kuziotesha. Wito mkubwa kwa wakulima, nawaambia kwamba tuendelee kutunza mbegu zetu za asili ambazo pia zinawasaidia wataalamu kuja kufanya tafiti. Hata hizo za hybrid, bila mbegu za asili hakuna mbegu ya kisasa.